Mwema, umejawa na rehema. Wewe Baba, wewe ni mwema, umejawa na rehema. Twende hivi. Oh! Hallelujah. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Mungu wangu. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Mungu wangu usifiwe. Bwana wangu usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Simba wa Yuda usifiwe. Jehova wangu usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Baba Bwana Yesu usifiwe. Bwana usifiwe. Bwana usifiwe. Bwana usifiwe. Bwana usifiwe. Baba usifiwe. Bwana usifiwe. Bwana usifiwe. Bwana usifiwe. Baba usifiwe. Bwana wewe ni mwema. Usifiwe. Bwana usifiwe. Baba usifiwe. Bwana ninakupenda leo. Usifiwe Bwana. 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 Usifiwe Yesu. Usifiwe Bwana. Usifiwe Baba. Usifiwe Bwana. Wewe ni Mungu. Usifiwe Bwana. Wewe ni Baba. Usifiwe Bwana. Wewe ni Mungu. Usifiwe Bwana. Punga Yesu mikono. Shakatala baba baba. Hey. Oh, Jesus. Usifiwe Bwana. Usifiwe Bwana. Usifiwe Yesu. Usifiwe Bwana. Usifiwe Bwana. Usifiwe Bwana. Usifiwe Yesu. Usifiwe Bwana. Usifiwe Baba. Usifiwe Bwana. Usifiwe Baba yangu. Usifiwe Bwana. Usifiwe Baba. Usifiwe Bwana. Usifiwe Baba. Usifiwe Bwana. Wewe ni Mungu. Usifiwe Bwana. Wewe ni Shetani, unavunja laana zote. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni mwema. Hey. Wapi shangwe na vigelegele? Piga Yesu shangwe na vigelegele jamani. Ni vizuri kumwabudu Mungu. Appreciate praise and worship team wanapoenda kuchukua maji pale katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuendelee na neno la Mungu. Haleluya. Nataka tuendelee na neno la Mungu na ninaamini Mungu anaenda kubariki maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tengeneza hiyo microphone katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Piga Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wapi shangwe na vigelegele? Nataka nichukue muda mfupi na ninaamini Mungu anaenda kubariki maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nichukue dakika chache na ninaamini Mungu anaenda kubariki maisha yako jioni ya leo. Ninaamini kuna wale wananisikiliza wakiwa nyumbani. Ninaamini kuna wale wanasikia wakiwa kwenye biashara zao. Ninaamini kuna wale wananisikiliza jana na tuko hapa siku ya leo. Ninaamini Mungu anaenda kutubariki katika jina la Yesu, maana Mungu uliye hai. Oh, haleluya. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Mahali popote unasikia sauti yangu, wapi shangwe na vigelegele? Sijakusikia, sijakusikia. Wapi shangwe na vigelegele? Nilisema on Thursday, Yesu akakutana na mtu aliyekuwa anaishi makaburini. Bible inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa makaburini, baadaye pia anapanda milimani, anakaa makaburini, pia anapanda milimani. Bible inasema ya kwamba walikuwa wamejaribu kumfunga na pingo, wamemfunga na minyororo, lakini ile mapepo ilikuwa ndani mwake ilikuwa inamfanya anakata zile pingo, anakata zile minyororo. Lakini Bible inasema ya kwamba alipokutana na Yesu, maisha yake ikabadilika, maisha yake ikabadilika. Huyu mtu alikuwa anakaa milimani, anakaa makaburini, anapanda juu milimani, anateremka chini makaburini. Yani maisha yake ilikuwa imejulikana ni maisha ya makaburini, maisha yake ilikuwa imejulikana ni maisha ya laana. Watu walikuwa wanamuita mwenda wazimu, wengine wanamwambia amerogwa, wengine wanamwambia ameendewa Sumbawanga, lakini hakuna mwanadamu angesaidia huyu mtu. Ni Yesu peke yake alikuwa na msaada katika maisha yake. Alipokutana na Yesu, maisha yake ikabadilika. Alipokutana na Yesu, maisha yake ikapona. Alipokutana na Yesu, ile uenda wazimu ikahama, ikatoka. Bible inaniambia jamani, yale mapepo ikamuuliza Yesu, unataka tuende wapi? Yesu akawa ikaambia Yesu, uturuhusu tuingie zile nguruwe. Bible inasema na Yesu akaamrisha yale mapepo, ikaenda ikaingia zile nguruwe, na baadaye zile nguruwe zikaingia baharini. Wacha niseme jioni ya leo, nimeleta jina la Yesu, Yesu aliye na mamlaka, Yesu aliye na uwezo. Yeye habahatishi, akiamua kukutembelea maisha yako itabadilika. Nataka unisikilize mama, sijakuja kuhubiri mwanadamu, sijakuja kusema kuhusu kampeni ya siasa, sijakuja kuhubiri kuhusu mrengo fulani na mrengo fulani. Mimi nimeleta kampeni ya Yesu, nimeleta kampeni ya Yesu. Bible inaniambia jamani, mahali Yesu alienda alitenda mema, mahali Yesu alienda hakuna laana ilisimama. Natangaza mji wa Kayole, mji wa Nairobi, kila vitu, kila laana zinalipuka na kuondoka. Sema ye. Kitabu ni cha John chapter 11. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nichukue dakika chache na naamini Mungu anaenda kubariki maisha yako. From verse 11 in Jesus name. Shakatalabagai. Yohana 11 Kuanzia mstari wa 11. Piga Yesu shangwe na vigelegele kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Piga Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele?
Hallelujah.
Wapi shangwe na vigelegele? You can do better than that in Jesus name.
Hallelujah.
Kitabu ni cha Yohana 11 mstari wa 11.
John 11 from verse 11. Jesus said this and then added, "Our friend Lazarus has fallen asleep, but I'll go and wake him up." The disciples answered, "If he is asleep, Lord, he will get well." Verse 13. Jesus meant that Jesus had died, but they thought he meant natural sleep. So Jesus told them plainly, "Lazarus is dead, but for your sake, I'm glad that I was not with him, so that you will believe. Let us go to him." Verse 16. Thomas, called the twin, said to his fellow disciples, "Let us all go with the teacher, so that we may die with him."
Achia hapo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa hili neno. Hili neno ni lako, nami ni mtumishi wako Jehova. Ninaomba ukaweze kuhudumia mtu mahali popote alipo. Kuna wale wamefungwa na laana, kuna wale wamefungwa na uchawi, kuna wale mikono zao zimekaa zimefungwa, lakini kwa mahubiri ya jioni ya leo ninaomba ukatembelee mtu, ninaomba ukaponye mtu katika jina la Yesu. Piga Yesu shangwe na vigelegele mahali popote uliko. Sikusikii shangwe na vigelegele. Haleluya. Siku ya jana nikawa ninasema, na Yesu akaingia mji mmoja. Ule mji ulikuwa unaitwa Naini, na Bible inasema kule Naini kulikuwa na mama mmoja ambaye ni mjane, na alikuwa na kijana yake mmoja. Bible inasema yule kijana akafika mahali akaaga. Maandiko inaniambia jamani, watu wakawa wamebeba jeneza lake wanaenda kumuzika, lakini Bible inaniambia jioni ya leo, wakati Yesu alipoingia Naini, alimwangalia yule mama akamhurumia, akamhurumia, akaona vile mama ako peke yake, Yesu akamhurumia. Nikasema siku ya jana kuna watu Yesu anahurumia katika mji wa Nairobi, katika mji wa Kayole. Umekuwa ukipambana na hali zako peke yako, lakini Yesu amenituma nikuambie, amekuwa akikuhurumia jamani. Angalia vile maisha yako imeharibika, Yesu anakuhurumia. Angalia vile ndoa yako ina matatizo, Yesu anakuhurumia. Watu wamekutenga, Yesu anakuhurumia. Anasema siku ya leo, laiti ungelijua jamani, angebadilisha maisha yako, angebadilisha huduma wako, angebadilisha ndoa yako, angebadilisha watoto wako. Sema yeye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesoma kitabu cha Yohana verse chapter 11 from verse 11. Maandiko inasema ya kwamba Martha na Mariamu wakapelekea Yesu habari, wakamwambia Yesu, rafiki yako ni mgonjwa. Maandiko inasema Yesu alipata habari, lakini hakuenda Bethany, alikawia kwanza. Baadaye wakampelekea habari tena, wakamwambia Yesu, yule rafiki yako Lazaro ameaga. Yesu akaambia wanafunzi wake, nimeambiwa rafiki yangu amelala. Yesu akaambia wanafunzi wake, Lazaro rafiki yangu amelala, inabidi tuende Bethany. Wanafunzi wa Yesu akamwambia Yesu, kama Lazaro amelala, si ataamuka tu, haina haja ya kwenda Bethany. Yesu akawaambia hapana, lazima turudi Bethany. Wanafunzi wakamwambia Yesu, tumekuwa Bethany Walihitaji kupiga na mawe. Yesu akaambia wanafunzi wake, wakati wa mchana usiku mtu anaweza akajikwaa, lakini wakati wa mchana hawezi akajikwaa. Yesu akaambia wanafunzi wake, tunarudi Bethany, tunaenda Bethany. Hatuendi Bethany kuomboleza, hatuendi Bethany kutia watu moyo, hapana. Tunaenda Bethany in service, tunaenda katika huduma. Lazima mtu amuke Bethany, lazima yule mtu amuke Bethany. Rafiki wa Yesu alikuwa Lazaro, lakini ameaga. Nataka niseme jioni ya leo, Yesu amenituma kwa rafiki yake. Kuna rafiki wa Yesu katika mji huu, kuna rafiki wa Yesu katika mji wa Kayole. Yesu amenituma ni kwa sababu ya maisha yako. Haijalishi hali yako, haijalishi kile umepitia ndani. Yesu amenituma jioni ya leo ni kwa sababu ya rafiki yake. Wewe uliyekandamizwa na magonjwa, wewe uliye chini ya laana, wewe ambaye unadhani umerogwa, Yesu amenituma ni kwa sababu ya maisha yako. Hapo inaniambia jamani, akaingia Bethany. Alipoingia Bethany, aliingia Bethany kufufua aliyekufa. Wakati Yesu alipofika, Martha akaenda akasujudu chini yake, akamwambia, jamani Yesu, kama ungelikuwa mahali hapa, Lazaro rafiki yako angeaga. Yesu akamwambia, nataka uamini, hata kama amekufa atafufuka tena, atafufuka tena. Sema yeye.
Yes.
Amenituma kwa ajili ya maisha yake, hata kama ni mlevi mmoja, hata kama ni kahaba mmoja, hata kama ni mama mmoja, hata kama ni mzee mmoja, Yesu hajalishi, anataka mtu mmoja. Alipoenda Bethany, hakuenda kufufua watu wote, alienda kwa sababu ya mtu mmoja. Na huyo mtu mmoja alikuwa nani? Alikuwa Lazaro. Alipofika mahali pale, akauliza, jamani, mmemzika wapi Lazaro? Wakamwambia Yesu, jamani, huyu Lazaro ananuka. Yesu akawaambia, ni sawa, nataka tu mniambie mmezika wapi Lazaro? Wakamwambia Yesu, amekaa kaburini siku 4, itawezekanaje? Yesu akawaambia, najua, lakini kaburi liko wapi? Wakapeleka Yesu mahali Lazaro amezikwa. Yesu akawaambia, sasa nyinyi watu wa Bethany mliweka jiwe wenyewe, nataka mliondoe. Wakaliondoa lile jiwe. Yesu akaambia Lazaro, toka ndani ya kaburi. Lazaro akatoka. Nimekuja kutangaza vile Yesu aliambia wale watu wa Bethany, mliweka jiwe wenyewe, ondoeni. Nimekuja kutangaza mji wa Kayole, ninyi wachawi mliekelea jiwe, leo mtaliondoa. Ninyi waganga mliekelea jiwe, leo mtaliondoa. Jiwe walioekelea ndani ya maisha yako leo litaondolewa. Hiyo laana leo zitaondolewa. Sema zitaondolewa, sema ziame. Hey!
Yes.
Yesu aliuliza, mmemzika wapi? Wakamweleza. Na Yesu akawaambia, vile mliekelea ili jiwe, nataka mliondoe. Walipoliondoa, Yesu akaita kwa sauti akasema, Lazaro, toka ndani ya kaburi. Kuna watu leo wanafufuliwa kutoka ndani ya uchawi.
Yes.
Kuna watu leo maisha yao inabadilika.
Yes.
Kuna watu leo ndoa zao zinabadilika.
Hallelujah.
Kuna watu leo hali yao inabadilika.
Yes.
Nataka unisikilize ninapomalizia. Jamani, wakati watu walikuwa wameenda Bethany, kuna wale walikuwa wameenda kuomboleza, kuna wale walikuwa wameenda kuangalia mali ya Lazaro, kuna wale walikuwa wameenda kuangalia mke wa Lazaro ambaye ameachwa. Wanasema wanataka wamrudishe, lakini Yesu alipoenda la Bethany, hakuenda kuangalia mali ya Lazaro, hakuenda kuangalia the status of their home. Hapana, Yesu alipoenda, he was in a mission. Lazima Lazaro afufuliwe. Nimetumwa Kayole in a mission. Lazima mtu atapona, lazima mtenda dhambi atabadilika, lazima yule kahaba atabadilika. Wewe ambaye umefinyiliwa chini na mapepo leo zitaondoka katika jina la Yesu. Nataka ushike jirani yako mkono, shika tu jirani yako mkono. Nataka tu msonge karibu, tunataka tuombe ili Mungu aponye maisha yako. Songa tu karibu, tuombe pamoja nanyi katika jina la Yesu. Wale wamekaa huku kando, songeni hapa karibu. Yakalababagantarabaga. Wale wako huko nyuma, ninawasihi kujeni huku mbele ili tuweze kuomba pamoja katika jina la Yesu, mwana wa Mungu uliye hai. Wale wako huko nyuma, sisi sote tusonge huku mbele. Kuna mtu anapona hapa leo, kuna mtu maisha yake inabadilika leo katika jina la Yesu. Ninaona mtu ambaye you have been bleeding kwa miezi 3, umekuwa ukibleed. Hiyo laana na hiyo damu lazima leo inakauka, inakauka kwa radi na moto. Hizo mapepo zinalipuka, hautafinyiliwa chini tena, hautateseka tena. Ninaona majini zikiondoka. Kuna mtu umekuwa ukilala na watu kwa ndoto, leo zinalipuka na kuondoka katika jina la Yesu. Yakatarababa yenteremozamanta, inua mikono zako juu, piga shangwe na vigelegele. Kuna watu wanafunguliwa hapa leo.
Oh, Jesus.
Kuna mtu Mungu anamguza siku ya leo. Kuna mtu Mungu anamuita siku ya leo. Wewe uliyekuwa unatumika kwenye madhabahu, baadaye ukaenda ukarudi nyuma, imekaa kama huduma wako umekufa. Leo Mungu anakugusa tena, Mungu anakurejesha tena katika jina la Yesu, mwana wa Mungu uliye hai.
Yes. Ndio.
In the mighty name of Jesus. Wakati shetani anahitaji kunasa moto, huwa anachukua kitu chake, anaenda anaweka ndani ya madhabahu za uchawi. Bible inaniambia ya kwamba wakati wa Filisti walihitaji kunasa wana wa Israeli, walienda wakachukua sanduku la agano, baadaye wakapeleka ndani ya nyumba ya Dagoni. Wakati sanduku la agano lilikuwa katika nyumba ya Dagoni, Israeli walikuwa wanashindwa, lakini Mungu aishie juu mbinguni aliachilia radi na moto, ukachapa ile Dagoni, ukachapa yale madhabahu. Natangaza jioni ya leo, waliochukua nguo zako, waliochukua nywele yako, waliochukua matope ya miguu, waliochukua viatu zako wakapelekea mganga, natangaza kulipuke moto leo, kulipuke moto. Waliofunga biashara zako, natangaza kulipuke moto. Waliofunga watoto wako leo kulipuke moto. Waliofunga huduma wako leo kulipuke moto. Waliosema hakuna mahali unaenda leo kulipuke moto. Walioharibu masomo yako leo kulipuke moto katika jina la Yesu. Sema ye. Shakatalabagantaраbaga. Leo tumekuwa na mama mmoja ako mahali hapa, akanipigia simu akasema, mchungaji, nataka uje twende tuone dada mmoja. Tukaenda naye kwa nyumba ya yule dada ama yule mama. Yule mama alituambia kitu cha ajabu. Alituambia kuna siku aliumwa kichwa sana kwa maisha yake. Aliumwa kichwa alipomaliza form 4. Wakamtembeza kwa wapastors haikupona. Wakamtembeza kwa waganga haikupona. Baadaye mama yake na baba yake wakamchukua wakampelekea mganga. Mganga akawaambia ya kwamba mkitaka huyu mtoto apone, nataka mumwache hapa mwezi mmoja. Huyo mama akawa anasema yule mganga alikuwa mtu wa miaka 70, lakini mama alikuwa anasema, pastor, yule mganga alinifanyia mambo, alikuwa analala na mimi kila siku. Akasema ikifika saa 6 ya usiku alikuwa anaamuka na mimi, anaenda na mimi kwa msitu, anaanza kufanya uganga, pia analala na mimi. Wacha nikwambie mpendwa, yale mambo watu wanapitia ndani.
Wakianza kukuambia utashangaa. Leo natangaza mahali hapa, yeyote aliyeenda kwa mganga kujua na kutojua, wacha Bwana akusaidie, Bwana afungue maisha yako. Nikaombea mama mmoja alikuja kanisani akasema, "Pastor, nataka uniombee nipate mtoto." Mimi kumwekelea mkono, Roho Mungu akaniambia, "Ambia mama kuambia ukweli." Nikaambia mama, "Sema ukweli." Mama akaniambia, "Pastor, nilienda kwa mganga, mganga akaniambia nitoe nguo zote, akanipaka mafuta kwa matiti, akanipaka mafuta huku chini, baadaye akanipatia service, akalala na mimi, maisha yangu ikaharibika." Hata kuna wachungaji wanafanya hivyo, wanalala na washirika, halafu wanaenda wanatoa mimba kwa sadaka ya washirika. Wacha leo kitaeleweka katika jina la Yesu. Unafikiria watu hawaendangi kanisani, unafikiria ni ati wamerogwa? Hapana. Hawa watu ambao hawaendangi kanisani, kuna mapasta ambao hawajaitwa, wanawaulizanga uchumba, wanatakanga kulala na wao, baadaye wanaanza kujikunja. Natangaza hiyo roho inalipuka na kusambaratika.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote anayetumia uganga ili kunasa maisha yako, wacha leo kulipuke moto.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyefunga watoto wako, leo ninaachilia moto. Yeyote aliyefunga jamii yako, leo naachilia moto.
Yes. Yes.
Sema fire!
Fire.
Ni hivyo, ambaye jirani yako ni hivyo.
Shakatalabaga. Rambalalabaga.
Father, worship Lord. Lord, we thank you.
Inua mkono zako juu kwa jina la Yesu.
Lord.
Kila mtu inua mkono zako juu. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo nimeteseka ya kutosha, ninaomba unikumbuke
Bwana Yesu, siku ya leo
Kumbuke kwa jina la Yesu, kila laana zote zivunjike na kusambaratika kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kila laana zote zivunjike na kusambaratika kwa jina la Yesu. Ninaomba tusonge mbele kwa hii speaker because I want to pray for somebody. Songa tu mbele ya speaker. Kujeni mbele. Kuja mbele mzee. Sijali, just come. Kila mtu songa mbele.
Walioishi duniani.
Songa mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu karibu, karibu,
Oh my God.
karibu,
Shakatala baba baga.
karibu, Yesu karibu,
Yes, Lord. Wewe Baba.
moyo wangu uponye.
Wewe. Kwa mahali pale nasema, mtumishi wa Mungu, nataka leo nimjaribu huyu Yesu. Inua mkono wako juu. Asante kwa hizo mikono. Inua tu vizuri juu. Asante kwa hizo mikono. Nataka urudie nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo ninaokoka na kuamini. Futa majina yangu kwa kitabu cha watenda dhambi na ukayaandike kwa kitabu cha uzima. Siku ya leo nimeokoka na kuamini. Amen. Thank you. Inua mkono zako juu nikuombee. Oh my God. Kuna watu Mungu anaenda kuwatembelea kwa njia ya kipekee. I can see in the spiritual realm. Shakatalabaga. Rambaladadadadadada. Rakandalalabagandolimadadadada. Shalalalabagandelelemaga. Inua mkono zako juu na ufunge macho yako.
Baba, katika jina la Yesu, ninatangaza moto kwa hizi mikono. Katika jina la Yesu, ninatangaza moto kwa hizi mikono. Kila laana walionena kwa hizi mikono leo naomba zikavunjike, hizo laana zivunjike katika jina la Yesu. Ninatangaza watu wako wafunguliwe, maisha yao yafunguliwe, anga yao ifunguliwe. Yakaradadadadada, yakaradadadadada, yandaradadadada. Leo Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kila mapepo, kila laana, chomeka mwachilie, chomeka mwachilie. Achia mzee huyo, roho za ulevi, my father, oh my God. Maisha yako yaliyoharibika mzee, Mungu anarejesha.
Jina la Yesu.
Every wasted life. Maisha yako ilikuwa wasted. Maisha yako iliyokuwa wasted na kuharibika, Mungu anakurejeshea. Inua mkono zako juu. Baba, naombea huyu mzee. Mimi hata simjui. Ninaomba mkumbuke na umrejeshe.
Vunja kila madhabahu inayotesa maisha yake, yakalipuke na kusambaratika katika jina la Yesu. Kila mtu inua mkono zako juu. Baba, katika jina la Yesu natangaza kwa hizi mikono, achilia neema yako, achilia kibali chako, achilia nguvu zako. Inaachilia fire, inaachilia fire, inaachilia fire, inaachilia moto. Watu wako wafunguliwe, maisha yao ifunguliwe, ndoa zao zifunguliwe. Yakaradadadada yakarentelebe samanta, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa hizi mikono, naachilia moto katika jina la Yesu. Kila madhabahu iliyofunga maisha yao ianze kuchomeka, ianze kuchomeka. Hiyo madhabahu leo ichomeke, hiyo laana leo ichomeke, hizo majini leo zichomeke. Achia maisha yao, ndio inachomeka, ndio inachomeka, ndio inaachilia, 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 inaachilia. Radadadada, radadada, yekeliba santa la prisa manta, inaachilia, inaachilia right now.
In the name of Jesus.
Oh yes Lord.
Thank you, Jesus.
Oh yes Lord. Inua mkono zako juu. Oh Jesus. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba. Ni nani anaponya? Ni nani ainua? Ni nani abariki? Ni wewe Baba, ni wewe, hey, ni wewe, hey, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe. Msaidie huyu, msaidie huyu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mungu anarejesha maisha yako. Ninaona struggle, unang'ang'ana sana kwa maisha yako. Oh yes. Oh yes.
Kila madhabahu ichomeke, kila uchawi ichomeke. Msaidie huyu, msaidie huyu, mlete huku juu, mlete huku juu. Hiyo madhabahu ichomeke, hiyo madhabahu ichomeke. Mpandishe huku, songa, songa, songa.
Ni wewe, ni wewe.
Kama uko na leso, leta mfunge. Nani ako na leso ya kuleta?
Ni nani aponyaye?
Hii madhabahu ichomeke sasa.
Ni nani ainua?
Hii madhabahu ichomeke leo. Hii madhabahu ichomeke leo. Hii madhabahu ichomeke leo. Leo naikamata. Ndio hiyo, ndio hiyo, hizi nyoka leo zikufe, leo zikufe, leo zikufe. Hizi manyoka, hiyo ni fire, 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 hiyo ni fire. Radadadadada, radadadada. Walimlisha uchawi. Leo naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Ndio hiyo, Fire, sema fire, sema fire, sema fire.
Ni wewe. Nani ainua? Nani aponyaye? Nani abadilisha? Ni wewe.
Kila mtu na mkono zako juu. Kuna watu wanaota wanakula vyakula kwa ndoto. Kuna watu wanaota watu waliokufa. Kuna watu wanaota wanafanya mapenzi na watu kwa ndoto. Oh my God. Kuna watu wanaota every time wamerudi shule. Hawaelewi hizo ni madhabahu. Leo unataka zivunjike na kulipuka katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyeharibu maisha yako na uchawi, wacha leo Mungu apambane naye kwa radi na moto.
Jina la Yesu.
Mungu apambane na yeye.
Kwa jina la Yesu.
Aliyechukua nguo zako za ndani, aliyefunga ndoa yako, aliyefunga watoto wako, leo naachilia moto, leo naachilia moto. Hiyo madhabahu yachomeke, sema yachomeke, sema yachomeke, sema yachomeke, sema yachomeke, sema yachomeke. Ndio hiyo inachomeka, inakamatwa, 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 inakamatwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes.
Yeah!
Kwa jina la Yesu.
Father,
Inua mkono zako juu.
sijui, sijui imekuwaje, sijui, sijui, sijui imekuwaje, sijui kwenye magonjwa hayo umeponaje, sijui kwenye shida hiyo umetokaje, sijui kwenye kuteseka
Oh my God. Sijui, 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 sijui. Oh. Shalababababa.
Inua mkono zako juu.
huko umetokaje,
Sijui.
kwenye shida hiyo
Nimepitaje sijui, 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 nimekuwaje sijui.
sijui, sijui,
Songa songa mama hapa. Yesu wangu, je, sijui.
imekuwaje,
Msaidie. Hiyo laana inavunjika, inavunjika, inavunjika.
kwenye machozi hayo imetokaje, sijui kwenye shida hiyo
Chomeke power, chomeke mwachilie, chomeke mwachilie. Leo naachilia moto, naachilia moto. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Inakamatwa, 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 inakamatwa.
kwenye machozi hayo
Hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni fire. Radadadada, rakarababa, yekelima zamanta.
kwenye shida hiyo
Msaidie, mlete huku. Bebeni yeye vizuri.
unapoteseka
Imekuwaje sijui.
kwenye magonjwa hayo umetokaje,
Yesu wangu nimepita.
Kwa hii madhabahu wanapona, kwa hii madhabahu wanapona, kwa hii madhabahu wanapona, wanapona sasa.
unapoteseka
Magonjwa ya kifua, oh, naona huduma ndani mwake. Ulizikwa na wachawi, leo naachilia moto, naachilia moto. Lagaza da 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 da, lagaza mparanara. Leo naachilia moto, naachilia moto. Hiyo madhabahu chomeka, hiyo madhabahu chomeka, hiyo madhabahu chomeka, hiyo uchawi chomeka, hiyo uchawi chomeka.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Vunjika katika jina la Yesu.
Yes,
Vunjika katika jina la Yesu.
anafunguliwa sasa, anafunguliwa sasa, anafunguliwa sasa.
Jesus.
Ukiwa hapa na wewe ni mgonjwa, inua mkono zako juu kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Mahali popote wewe ni mgonjwa, unapona, unapona sasa hivi, unapona sasa hivi, unapona sasa hivi.
Polina, polina, polina. Name of Jesus.
Laga zagada, laga sagada, laga segeda, labadadadada, labazaganta.
Jesus.
Baba, naachilia moto, kila magonjwa kwa watoto wako yaanze kuchomeka, magonjwa yalipuke, magonjwa yaondoke, yachomeke na kuenda, yachomeke na kuenda. Ninaachilia moto, ninaachilia moto. Laana chomeka, uchawi chomeka, majini chomeka, ndio hiyo inaondoka, inaondoka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. The name of Jesus. Chomeka katika jina la Yesu.
Inua mkono zako juu.
The mighty name of Jesus.
Ita. Baba, Ya huyu iliyokatishwa, natangaza na uchawi.
Omba, omba, tafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu wazi.
Oh yes, ikuwa restored. Oh Jesus. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Wanafunguliwa sasa. Wanafunguliwa sasa. Kila madhabahu yachomeke. Kila madhabahu yachomeke.
Omba, omba,
Walifunga masomo yako, wanaharibu masomo yako. Natangaza right now, hiyo power leo kunalipuka fire, kunalipuka moto, kunalipuka moto.
uso wa Bwana.
Hizo ndoto chafu leo naachilia fire, naachilia moto. Sema fire, sema fire, sema fire. Huyo binti anafunguliwa, anafunguliwa sasa. Kila mapepo chomeka.
The name of Jesus.
Yes, hata vyakula walimulisha leo naachilia moto,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
naachia moto, naachia moto, naachia moto.
Katika jina la Yesu.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
The name of Jesus.
Inaachilia, inaachia mafire. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire.
Fire, fire, fire.
I set you free. Nenda na ufanikiwe. Milango zako zifunguke, njia zako zifunguke. Kila mahali utaenda utapendelewa katika jina la Yesu. I set you free in Jesus name. Shakatala baba babaga rambala la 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 yakala baba baga mata regesinta rabadadada yakala baba baba. Inua mikono zako juu kila mtu. Mungu anatembelea kila mtu mahali hapa. Kila mtu anatembelewa hapa. Inua mikono zako juu. Inua mikono zako juu. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Radisa manta. Radisa vente. Radisa vilaga. Radisa vanto likadanda. Katika jina la Yesu. Mwana Mungu uliye hai. Wewe, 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 wewe.
Na utabaki kuwa ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kila mtu urudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninakushukuru kwa maisha yangu.
Bwana Yesu, siku ya leo nakushukuru kwa maisha yangu.
Roho za vifo leo zing'olewe kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Roho za vifo leo zing'olewe kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Baba, navunja roho za mauti kwa huyo binti.
Jina la Yesu.
Natangaza huyu binti ataishi.
Yes.
Amekuwa akiota watu waliokufa mara kwa mara.
Yes, Lord.
Natangaza binti, leo utaishi.
Kwa jina la Yesu.
Hii madhabahu ninayavunja.
Kwa jina la Yesu.
Hii madhabahu ninayavunja.
Kwa jina la Yesu.
Hii madhabahu ninayavunja.
Kwa jina la Yesu.
Wanavunjika.
Kwa jina la Yesu.
Wanavunjika.
Kwa jina la Yesu.
Wanavunjika. Ndio hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Ndio hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Inavunjika.
In the name of Jesus.
Inavunjika. Inavunjika hii madhabahu.
Kwa jina la Yesu.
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 Katika jina la Yesu.
Yes. The name of Jesus.
Baba, nafungua huyu mama.
Vunjika kwa jina la Yesu.
Nafungua huyu mama. Nafungua huyu mama leo.
Tunavunja hiyo roho ya mauti katika jina la Yesu.
Ninamfungua na kila mateso.
Hauna nafasi kwa maisha yake.
Yes, roho za vifo kwa jamii yake ninakataa. Roho za vifo, toka.
Tunakung'oa leo katika jina la Yesu.
Toka roho za vifo.
You have no power in her life katika jina la Yesu.
Toka roho za mauti. Toka roho za matanga. Toka. Toka. Toka enda.
Toka na uende katika jina la Yesu.
Toka, mwachilie. Right now. In Jesus name.
In the name of Jesus.
I set you free.
In the name of Jesus.
You are delivered.
Thank you, Lord.
Mama, umepona.
In the name of Jesus.
Na kila magonjwa, chochote kinatembea kwa miguu zako.
In the name of Jesus.
Aha. Ninang'oa.
In the name of Jesus.
Ninang'oa kila uchawi waliokota matope yake ya miguu.
Of Jesus. In the name of Jesus.
Ninang'oa hizo mikataba leo.
Kwa jina la Yesu.
Aenda akiwa huru kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
I set you free from today.
In the name of Jesus.
Enda na upone na umtumikie Mungu.
Katika
Umtumikie Mungu kwa maisha yako yote.
jina la Yesu.
Hakuna magonjwa tena wala mauti. Kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba nikiamini.
Thank you, Jesus. Amen.
Amen. You are free. Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Msaidie tu huyu ashuke pole pole. Simama tu kwanza, kuja kuja njoo.
Thank you, Jesus.
Naitwa nani?
Thank you, Jesus.
Elizabeth.
Elizabeth. Umekuwa ukiotaje? It is well. Where is Pastor Rose? Can you hug Elizabeth in Jesus' name? It is well, Elizabeth.
Zaidi ya yote
You are not going to die. Where is Mama Caroline? Menda.
Kuwa mwana hesabiwa haki.
Come and hug this beautiful mama. Mama, it is well.
tabaki kuwa Mungu.
Hautakufa, utaishi. Unakuwa na shida ya miguu?
Fanyika kuwa mwana,
Nimeonyesha una shida ya miguu.
nimehesabiwa,
Ilikuanza lini?
nimefanyika kuwa mwana,
Zilinianza kitambo, huwa zinafura, hata saa hizi zimefura.
nimehesabiwa, nimefanyika,
Huwa zinafura. Nyosha mkono wako huku mbele kwa jina la Yesu. Baba, ninaombea hizi miguu. Kila mapepo, maroho zote zikalipuka na kuondoka. Mahali waliokota matope yake, I set you free. Na kuweka huru kuanzia leo. Enda na upone. Enda na utangaze ukuu wa Mungu.
mkombozi, neema mkombozi,
Shakalabaga. Na ninakurudisha kwa madhabahu ya kweli. In Jesus name. Hug her. Kama umeokoka leo, God bless you so much.
Baki kuwa Mungu,
God bless you so much.
Alfa na Omega,
habadiliki
badiliki kamwe, zaidi ya yote
zaidi ya yote,
tabaki kuwa Mungu,
Alfa na Omega, hubadiliki kamwe,
zaidi ya yote
God bless you. Zaidi ya yote. God bless you so much.
utabaki Alfa Omega,
Bwana abariki sana. Habadiliki kamwe.
zaidi ya yote
Go and talk to her.
unabaki Alfa Omega,
Uko hapa na wewe ni mgonjwa, njoo nikuombee kabla sijateremka chini.
Badiliki kamwe.
You are sick, come here faster kwa hii neema kabla sijateremka chini kutoka kwa madhabahu. Inua mikono zako juu. Baba, naweza kosa kujua mahali wanaugua na wanaumwa, lakini ninawaombea, waguse na uwaponye kila aina ya magonjwa, every blood infection nimeng'oa kuanzia leo.
zaidi ya yote,
Magonjwa ya tumbo nimeng'oa kwa radi na moto, waende wapone internally. Baba, naombea huyu binti, unajua mahali anaumwa na mahali anagonjeka, ninamfungua na kila mateso na milango zake zilizofungwa leo zifunguliwe sasa.
zaidi ya
Yes, every spirit ya failure ninaichapa na radi, umwachilie forever and I set you free in Jesus name. Thank you. Pigia Yesu makofi mazuri. Praise the Lord. Mimi naitwa Pastor Titus and I'm born again. Jesus is my personal savior. Kanisa letu liko hapa chini opposite Komora, kanisa kubwa liko hapo la mabati. Mimi ndiye mchungaji wa hapo. Ninawakaribisha kesho kwenye ibada yetu. Karibu tukuwe na ibada pamoja. Tukimaliza ibada kesho, tutakuwa tunakuja hapa jioni kwa ajili ya crusade na ibada ya jioni. Kwa hivyo naomba sana Mungu awabariki na Mungu awainue. Utakapotoka hapo ukienda kwako, ukutane na miujiza kwa maisha yako. Utakapotoka hapo ukienda kwako, Bwana aondoe roho ya huzuni kwa nyumba.